Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa kamera ya Mwandishi TV. Langu jina ni Alex Mavindi. Karibu katika kuperuzi vichwa vya habari siku hii ya leo ya tarehe 6 ya mwezi ya siku ya Jumanne ya mwezi huu wa pili mwaka 2018. Bila kupoteza muda kabisa, nikikamata gazeti langu la Uhuru, wanasema wenyewe ukweli daima. Kichwa cha habari ambacho kimebeba gazeti inasema Flometa bado kizungumkuti, mkataba Tanzanite 1 waiumiza serikali. Habari hiyo unaweza ukaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Lakini pia kuna habari inayosema Kingunge aacha historia, mamia wa muaga azikwa. Habari hiyo unaweza kuipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Lakini nikiendelea bado na gazeti langu la Uhuru kweli daima, katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inayosema Bombardier ya abiria 262 kutua Julai. Hayo unaweza kuipata habari hiyo katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Lakini pia kuna habari picha ambayo kwa pembeni hapa inamuonyesha Dr. John Joseph Magufuli akiweka shada la maua katika kaburi la Kingunge jana. Kwa hiyo hizo ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru, Uhuru ukweli daima, ndio unaweza ukazipata habari hizo kiundani zaidi. Lakini kwa juu pale bila kuisahau, kuna habari inasema kimataifa, wahamiaji wa Afrika kufungwa Israeli. Wamefungwaje? Basi kamata gazeti lako la Uhuru siku hii ya leo ukweli daima kuweza kusoma kiundani zaidi na kuweza kujua wamefungwaje na ni sababu zipi ambazo zimepelekea wao kufungwa. Lakini pia kuna habari hapo inasema duru za siasa, wapinzani wanataka demokrasia iwe ya namna gani? Ni kama swali hilo ambalo linaulizwa. Hayo yote unaweza kuyapata katika gazeti lako la Uhuru ukweli daima. Ukikamata gazeti hilo basi utaweza kupata habari nyingi zaidi kwa kusoma habari hizo kiundani. Basi nikifungua gazeti langu la Uhuru nyuma kabisa kule kwenye habari za michezo, nakutana na habari ambayo inasema kilichoimaliza Dodoma FC Africa Lyon ya panda. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Boko kuilamba Azam. Habari hiyo unaweza ukaipata katika ukurasa wa 27 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Yanga vitani leo. Habari hiyo unaweza ukaipata katika ukurasa wa 27 katika gazeti hili la Uhuru ya nyuma kabisa huku katika habari za michezo. Nikiendelea na gazeti la Tanzania Daima kuna habari ambayo inasema maajabu mazishi ya Kingunge. Ni maajabu gani? Basi kamata gazeti lako la Tanzania Daima sauti ya watu ili kuweza kujua maajabu gani ya mazishi ya Kingunge. Habari hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa 4 na ukurasa ule wa 5. Lakini pia kuna habari hapa juu pia ya gazeti hili la Tanzania Daima ambayo inasema EU Lissu siri nzito. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Lakini pia hapo hapo juu katika ukurasa wa juu wa Tanzania Daima sauti ya watu kuna habari inasema sheda hapa, huu ni mwaka wa mwisho wa Mange Kimambi. Habari hiyo basi unaweza ukaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Nikiendelea na gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu, katika ukurasa wake wa nyuma michezo kule kuna habari inasema Yanga hakuna kulala leo. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Africa Lyon yarejea VPL Friends Majanga. Lakini pia kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha wachezaji wa Simba Sport Club wakifanya mazoezi kujiandaa na dhidi ya mchezo wao na Azam FC siku ya kesho ya Jumatano. Lakini pia kwa chini pia kuna habari ambayo inasema Pluji kwa Mfaransa huyu Simba wapewe tu, ndivyo walivyoandika hivyo Tanzania Daima michezo katika ukurasa wake ule wa nyuma wa gazeti hilo la Tanzania Daima. Kiundani zaidi wa habari hizi kamata gazeti lako la Tanzania Daima kuweza kusoma habari hizo kiundani zaidi. Nikikamata gazeti langu la Mtanzania, Mtanzania huyu katika gazeti hili linasema magwiji.
Magwiji wa mzika Kingunge. Habari hiyo unaweza kuipata katika gazeti hili la Mtanzania ambayo linatoka kila siku ya Jumanne pia. Lakini pia kuna habari juu kabisa kule inasema Shehe atangaza kumshtaki Mange Kimambi kwa Mungu. Atangazaje? Basi kamata gazeti lako la Mtanzania Fikra Yakinifu kuweza kujua Shehe anamshtaki vipi kwa Mungu Mange Kimambi. Lakini pia kuna habari kwa pembeni hapa inayosema aiba mtoto baada ya miaka miwili ya ndoa bila kuzaa. Ameibaje? Basi kamata gazeti lako la Mtanzania Fikra Yakinifu kuweza kujua ni kitu gani ambacho kimejiri katika hilo na amemuibaje huyo mtoto na ni sababu zipi zilizompelekea yeye kumuiba huyo mtoto. Nikiendelea na gazeti langu la Mtanzania Fikra Yakinifu ukurasa wake wa nyuma michezo, kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa Simba Sport Club wakiwa katika mazoezi ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Azam FC. Lakini kwa chini hapa kuna imeandika ligi kuu bara inaendelea leo, ambao rekodi za ibeba Yanga Sport Club kwa Njombe mji, ndivyo walivyoandika hivyo Mtanzania Daima katika ukurasa wake wa mwisho kule michezo. Lakini pia kuna habari inayosema Okwi fiti kuivaa Azam FC kesho. Kamata gazeti lako basi la Mtanzania Fikra Yakinifu kuweza kujua Okwi anaendeleaje na ataivaaje Azam FC siku ya kesho ya Jumatano. Nikikamata gazeti langu la Nipashe siku hii leo, juu kabisa anasema bei kupiga simu kuwa karibu bure. Habari hiyo unaweza ukaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia juu kabisa ya habari hii kuna habari ambayo inasema mahakama yaagiza Nabii Tito apimwe upya akili. Ya mwagizaji. Basi kamata gazeti hili la Nipashe siku hii ya leo na kuweza kusoma kiundani zaidi, ambayo habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini kuna habari hapa inasema mamia wajitokeza mazishi ya Kingunge, ambavyo katika habari picha tunamuona Dr. John Joseph Pombe Magufuli akiweka shada la maua katika kaburi la Kingunge. Lakini pia kuna habari inayosema kisiki mauaji ya bilioni Msuya. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Basi nikiendelea na gazeti langu la Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma wa michezo, kuna habari inayosema Neymar aivutia subira Madrid, lakini pia Barca yavunja rekodi ya Pep. Lakini pia kuna habari inayosema Njombe yaionya Yanga uwanja wa Taifa leo. Yaionyaje? Basi kama hata gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kuweza kusoma habari hiyo kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Simba siri ushindi hii. Siri ushindi gani? Basi kamata gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kuweza kupata habari hizo kiundani zaidi. Nikiendelea na gazeti la Mwananchi siku hii ya leo ameandika TANESCO bandari vyatikisa bunge. Vimetikisikaje basi au vimetikisikaje? Akamata gazeti lako la Mwananchi siku hii leo kuweza kupata habari hizo kwa kina zaidi. Lakini kuna habari picha hapa, kuna habari picha ambayo inaonyesha watu wazito wazito ambao kuna rais wa awamu ya tatu Mkapa, Benjamin Mkapa, lakini pia kuna wa awamu ya pili Mwinyi, Dr. Mwinyi pia yupo pale. Lakini pia kuna Edward Lowassa pia anaonekana katika picha hiyo katika mazishi ya Kingunge ya kukutanisha viongozi ambao ndo hao nilokutajia hapo, ambao habari hiyo unaweza kuipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi siku hii ya leo. Lakini pia habari pembeni hapa kunasema ujumbe wa EU wamtembelea Lissu kumjulia hali Ubelgiji. Wamtembeleaje basi na Lissu anaendeleaje? Kamata gazeti lako la Mwananchi siku hii ya leo kuweza kujua ni kitu gani kilichokuwa kikiendelea. Lakini pia kwa juu inasema kuna habari inasema Chadema walaani kutekwa mgombea udiwani wao Muleba. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kwa kuendelea mbele kuna habari inayosema wanasheria waipongeza mahakama kumbana DPP kuizuia dhamana.
Habari hiyo unaweza kuipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi siku hii ya leo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukakamata gazeti lako la Mwananchi siku hii ya leo na kuweza kusoma habari hizo kiundani zaidi. Na nikiendelea na gazeti langu la Mwananchi, nikifungua ukurasa wa nyuma ule kabisa, nyuma kule michezo, kuna habari ambayo inasema Lioni ndani wakongwe wang'ara. Wameng'araje? Basi kamata gazeti lako la Mwananchi uweze kusoma habari hiyo ya michezo kiundani zaidi. Lakini kuna habari pia ambayo inasema Njombe mji mdomo mwa Yanga majeruhi. Kiundani zaidi wa habari hiyo kamata gazeti lako la michezo la Mwananchi. Katika michezo basi utaweza kupata habari hiyo kiundani zaidi. Lakini pia hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa hawa ni wachezaji wa JKT Oljoro wakimgomea mwamuzi katika mchezo wao ligi daraja la kwanza dhidi ya Alliance uliotokea huko, na ndio habari picha inavyoonyesha hapa. Kuna vurugu na maaskari wameamua kuingilia kati vurugu hizo ili kuweza kutuliza na kuleta amani kabisa. Basi kwa habari nyingi na kedekede, kamata magazeti yako hayo, nenda kanunue, alafu uweze kusoma kiundani zaidi ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kimejiri, ili wewe uweze kupata kujua ni kitu gani ambacho kimejiri siku hii ya leo. Itakuwa vizuri zaidi ukikamata na kuweza kusoma kiundani zaidi wa magazeti haya ambayo nimekusomea tu vichwa vyake vya habari siku hii ya leo. Langu jina ni Alex Mavindi. Tukutane siku ya kesho kwa vichwa vya habari vingine vya magazeti yatakayojiri siku ya kesho. Asante na kwaheri.